Sehemu ya pili ya movie yetu inaanzia pale tulipoishia, My Son for Sacrifice. Karibu usonge nami mwanzo mpaka mwisho ili tupate funzo kubwa lililopo ndani ya hii movie. Huyu ni mwanangu Charles, siwezi kumtoa kafara sababu ya pesa. Nimehangaika kwa miaka 6 kumpata na ndio mtoto pekee niliye naye. Lucas, mlete mwanao hapa atolewe kafara, sio mwanangu mimi. Kiongozi wake Auja akamwambia Omega, hauna chaguo, umeshachelewa. Pasua kifua chake na utoe moyo wake. Upande wa pili hospitali, hali ya mtoto imezidi kuwa tete. Faith akamwita daktari na kumweleza, mwanangu anakufa dokta, na kuomba kwa jina la aliye juu msaidie mwanangu, nimeshangaika vya kutosha dokta. Kilio cha mwanamke hugusa hisia za wengi, dokta akamuhurumia na kukubali kufanyia upasuaji. Turudi kilingeni, Auja anamuuliza Lucas, kwa nini umemleta mwanamke kwenye kikao cha wanaume? Nisamee sana bwana wangu, nilidhani kuwa ni mwanaume. Omega, unafanya nini hiki? Tekeleza ulichoambiwa, au wewe kweli ni mwanamke? Kiongozi akasema hiki sio kikao cha kutafuta haki au amani. Omega, tekeleza agizo nililokupa au ufe. Najua mimi ndo nilitaka kuwa hapa, nina ombi moja tu, mchukue uhai wangu na muikabidhi familia yangu hizo pesa. Omega, umeingia kwenye hiki chama kwa kutaka mwenyewe, hakuna aliyekulazimisha na hakuna kurudi nyuma. Maliza kazi au ufe kwa kukosa vyote. Tunarudi hospitali, Chazi akafikwa na umauti. Mama mtu alipomshika akasema ngoja kwanza nimuite daktari. Daktari alipofika na kumpima akabaini tayari mtoto ameshafikwa na umauti, kwani moyo ulikuwa haupigi tena. Akawapa pole na kuwaeleza kuwa mtoto ametutoka. Bibi mtu aliduaa kwanza, kinywa wazi. Mama hakuamini, ikabidi aketi chini kwanza akiwa ameshindwa kuelewa alie au acheke. Nyumbani ukawa ni msiba mzito. Faith alilia kwa uchungu huku akishtaki kwa Mungu, nimekosa nini mimi? Nimesubiri hii zawadi kwa miaka 6, leo umenipa na kunipokonya. Mungu umeruhusu niumie kiasi hiki? Omega kwenye kochi amejikausha kama vile hajui alichokifanya. Baada ya miaka 3 kupita, Faith akawa anaitazama picha ya mwanawe kwenye simu yake, akabaki akijiambia, baada ya kusubiri kwa miaka 6 na kulia kusikokwisha, sasa nimebaki peke yangu ndani ya hili jumba la dhahabu bila ya mtoto. Sina wa kumuita mwanangu na sina wa kuniita mama. Sasa haya maisha yana maana gani bila ya mtoto? Kilingeni Omega anaambiwa na kiongozi wake Auja kuwa mwanaume, acha kuwa muoga muoga. Kuanzia sasa utaogelea kwenye bahari ya utajiri na jamii inayokuzunguka itakuita tajiri. Usiogope Omega, kuwa mwanaume. Alipotoka Omega kilingeni akaingia Lucas na kusema, bwana wangu, mmenipa kila kitu nilichotaka na najiona fahali sana, lakini kuna jambo moja nahitaji msaada wenu. Yupo kijana mmoja mtaani kwangu ni tajiri na anaonekana kukubalika kuliko mimi. Bwana wangu, nahitaji kumshusha, nataka mimi niwe kinywani kwa kila mwanakijiji, niimbwe mimi kuwa tajiri na sio mtu mwingine. Auja akanyanyuka na kusogea lilipo bakuli la ramli, akalitazama kwa muda na kumwambia, unachokihitaji kitakugharimu. Bwana wangu, nipo tayari kuwapa kile mtakachokitaka. Inahitajika damu ya bikira mlemavu. Kama utalifanikisha hilo utapata unachokihitaji. Hilo limeisha bwana wangu, hata kama mngehitaji zaidi ya hapo ningewapa. Omega aliporudi nyumbani kwake akawa anajiuliza maswali mengi kichwani kwake. Maana ya haya yote ni nini kama nimeteseka kwa miaka 6 kutafuta mtoto na sasa mtoto ameondoka? Nani atafurahia utajiri wote huu nilionao kama mke wangu hawezi kubeba tena ujauzito? Oh Lucas, mmenididimiza, ila hapana, siwezi kukubali. Lazima nilipe kisasi kwa mlilonifanyia. Lazima muhisi kile ninachokihisi ndani ya moyo wangu. Baada ya kutafakari kwa muda, akamwamuru mlinzi afungue geti. Upande wa pili, wakati huu binti wa Lucas pamoja na rafiki yake walikuwa wakisubiri gari la shule lije kuwachukua. Kwa bahati iliyo njema, Omega akafika na kuwapa lift ili aweze kuwapeleka shule, kwani tayari muda ulishawatupa mkono. Akaipiga reverse moja matata sana, lakini wait kwanza, nina mashaka na kile alichokuwa nakiwaza, isijekuwa mpango wake ni kutaka kulipiza kisasi kama alivyojiwekea nadhiri kwenye moyo wake. Tusonge kwanza mbele, tutajua yajayo yanafurahisha ama yanakaraisha. Upande wa pili, Lucas akaenda nyumbani kwa kina Helen. Alipofungua mlango, Mary akamwambia kuwa Helen hayupo, vyema ukarudia hapo mlangoni. Lucas akasema sipo hapa kwa ajili ya Helen, kuna jambo nataka tuzungumze. Hata kabla hajalizungumza jambo lenyewe, akambana na kitambaa usoni mpaka alipokata pumzi. Omega naye akaendeleza harakati zake za kulipa kisasi, akaingia na ndoo mbili kilingeni, moja ikiwa na maji, moja ikiwa tupu. Huyu jamaa amedhamiria kama mbwai iwe mbwai, akabadilisha maji ya kupigia ramli na akaweka maji ya kawaida, kisha mwamba akatoka bila ya mtu kumsanukia. Do, kumbe Lucas alimzimisha Meli ili ale mzigo. Nyie nyie nyie, haya makaratasi ya rangi yanaumiza watu. Alipomaliza kuvaa akachukua kitambaa na kuipangusa damu iliyokuwa imemtoka Mary, ikiashiria kuwa alikuwa bado ni wa kienyeji kabisa. Helen aliporejea nyumbani akamkuta dada yake akiwa chini. Wakati huo Mary tayari alishafikwa na umauti. Helen alilia huku akimwamsha dada yake amke amwambie nani aliyemfanyia huu ubaya. Wahenga walijinenea kikulacho kinguoni mwako. Turudi kwa Omega ambaye kwa sasa amewateka watoto wote wa Wanakilinge. Anawaeleza kuwa hapa ndo patakuwa nyumbani kwenu kwa sasa, na asije thubutu mtu yoyote kutoroka, nitaumwaga ubongo wake. Ukisikia pata pesa tujue tabia yako ndo hii Faith anaionyesha. Akakataa kuhudumiwa na mfanyakazi, akataka bosi aje amhudumie. Bosi alipofika na kumtazama mteja Akabaini kuwa ni shosti yake. Alipotaka kumwao Faith akamwambia wait kwanza, taratibu utaudondosha mkoba wangu, hiyo ni Gucci brand 1 million naira. Shosti mtu akajikaza ile kujishikilia na kumuuliza ulikuwa wapi? Nilikuwa zangu Uturuki, ila shosti yangu kutaka hata kunijulia hali wakati nimefiwa. Oh, nisamee sana shosti yangu, ni ubize wa kazi ndo ulinitinga nikasahau kabisa kukupa pole. Usijali, hayo yameshapita, nimekuja hapa kukuchangia. Shosti mtu akajimaliza, oh, tunao mzigo mpya kutokea Dubai. Mfano hii ni brandi ya Sochi. Navaa vitu vizuri na bei ghali, siwezi kuvaa mavazi haya wakati pochi yangu na nywele zangu ni mtaji wa duka lako zima. Ukimsikiliza vizuri Faith ni kama amekuja kulipiza kisasi kwa kile shosti yake alichomfanyia wakati ule alipokuja kumlilia shida. Nyumbani kwa Mr. Lucas wameingia wasiwasi, kwani bado binti yao alikuwa hajarejea nyumbani na muda ulishakwisha kupita kitambo. Mume akadai kuwa nimejaribu kupiga simu kwa kila niliyehisi angekuwa nyumbani kwake, lakini wanadai kuwa hajafika huko. Mke akashauri ni bora twende tukatoe taarifa polisi. Hapana, hayajapita masaa 24, ni ngumu kwenda kutoa taarifa ya mtoto kupotea. Lucas akamuomba mke wake amletee ufunguo wa gari na alipoukamata mkononi akaongoza njia. Mkewe akamuuliza unaelekea wapi? Jamaa akadai kuwa nakuja. Kikaitishwa kikao cha dharura kilingeni, wajumbe wakiwa wameketi. Mwenyekiti alipofika akauliza, mna tatizo gani ambalo limewasibu nyote kwa pamoja? Bwana wangu, binti yangu amepotea, alipokwenda shule hajarudi nyumbani mpaka muda huu. Mimi pia binti yangu Precious amepotea. Bwana wangu, vijana wangu wawili sijui walipo. Tunakuomba utuangalizie ni nini kimewasibu. Auja akasema hili jambo lipo serious. Akanyanyuka na kusogea lilipo bakuli la ramli ili aweze kutafuta ufumbuzi wa kile kilichowasibu. Alipolitazama kwa muda akadai kuwa haoni chochote. Itabidi mnipe muda ili niweze kujua ni nini kilichoweka uzito kwenye hili jambo. Bwana wangu, vijana wangu wawili ndo familia pekee nilionayo. Nimewapa mke pamoja na mama yangu. Kama nilivyosema, nitalitafutia ufumbuzi na nitawajulisha. Nyumbani kwa Omega akapokea ugeni wa rafiki yake Ebuka. Baada ya kumkaribisha Ebuka akamweleza kuwa sijui ni nini kimenisibu ila biashara yangu inazidi kuporomoka. Ndio maana nimekuja hapa kwako walau nikopeshe. Omega akamweleza Ebuka, siwezi kukukopesha ila nitakupa naira milioni 10. Omega, hebu acha masara, mimi nahitaji mkopo wa naira milioni 1 tu. Mimi nipo serious. Ebuka ikabidi anyanyuke kushukuru, naira milioni 10 sio mchezo. Huku kilingeni mwamba kawaka kinoma, yamepita masaa 15 bila kuwaona wanangu. Mwanangu yupo wapi? Auja akawaambia miungu imesema ili wasaidie mnatakiwa mtoe kafara nyingine. Bwana wangu, mnajua kutoa kafara sio shida zetu. Tunachohitaji ni kupata jawabu la wapi walipo watoto wetu. Fanyeni kile miungu ilichowaamuru kufanya. Lucas hakuwa na muda wa kupoteza, akaenda kukutana na Helen na baada ya kuchikwichi akabeba nguo yake ya ndani. Haraka wakarudi kilingeni na kutoa kafara walizozileta ndani ya chungu cha miungu. Baada ya kafara tu kutolewa, Helen akiwa anajiandaa kutoka gesti, ghafla akashikwa na kichaa. Yale yale aliyokuwa akimkanya dada yake, asiyesikia la mkuu vunjika guu, hatimaye limemfika. Wiki mbili baadaye wajumbe wakakutana kilingeni na mwamba akafungua ukurasa wa malalamiko. Ni wiki mbili sasa zimepita, sijaziona sura za wanangu kwenye mboni za macho yangu. Lucas akaunga mkono hoja, tumefanya kila mlichotuagiza, ipo wapi hiyo miungu iliyoshindwa kutupambania? Mjumbe akaibuka na kusema au hiyo miungu imepoteza nguvu. Auja akamwambia nyamaza, miungu haifanyi kazi mtakavyo. Inafanyeje? Mimi nataka binti yangu arejee. Auja akawaeleza ili watoto wenu warejeshwe kwa haraka inahitajika kafara nyingine. Omega ikabidi achangie mada, hawajapata watoto wao na bado mnataka watoe kafara. Auja akakazia, ili wawapate watoto wao inahitajika kafara ya damu. Hey! Yani hawa wote tayari wameshakwisha kuishiwa pawa. Upande wa pili, mke wa Lucas ni kilio kisichoisha. Kwa nini mimi? Mke wa Omega akawa anamfariji kwa hiki kipindi kigumu anachokipitia na kumpa matumaini kuwa mtoto atapatikana tu. Omega akawaketisha kikao wajumbe waliopotelewa na watoto. Akawaeleza kuwa tumekuwa wajinga kupitiliza, hususan kwa nyie mliopotelewa na watoto. Hivi mmejiuliza inawezekanaje Auja ashindwe kujua walipo watoto? Mjumbe akauliza unataka kusema nini? Vizuri, ni nani anayependa damu ya watu wasio na hatia ili abaki kuwa kijana? Mjumbe akajibu ni Auja. Unadhani ni nani anaweza kuwateka watoto wenu wasiokuwa na hatia? Wajumbe wote wakawa kimya. Mmeshindwa kulijibu, ni Auja sababu anataka kuwatoa kafara. Fikirieni mara mbili kama hahusiki, mbona hataki kusema walipo watoto? Mjumbe akasema Omega umeleta pointi ya tofauti sana. Sasa naona kwa sababu watoto hawawezi kupotea tukashindwa kujua walipo. Hata polisi na wenyewe wameshindwa kujua walipo. Auja anataka kutuchezea. Kwa hiyo tunafanyeje? Swali zuri, ninalo jawabu. Kuna sehemu tunatakiwa kwenda. Wakaenda paka kwa mganga. Mganga alipowatazama akatambua tatizo lao, akawaeleza kuwa hivi nyinyi wajinga mnataka kumuua Auja? Ndiyo, tunataka kumwangamiza kwa sababu anataka kutuangamiza sisi, lakini ndiye aliyewapa kila kitu mlichonacho kwenye maisha yenu kwa hivi sasa. Unachosema ni sahihi, lakini hatutaki kuendelea kutoa kafara za watu wasio na hatia. Mganga akawaeleza, ndiyo, mimi ninayo nguvu ya kuzidi miungu ya Auja na ninaweza kumwangamiza yoyote nimtakaye katika huu ulimwengu. Ndiyo maana tupo hapa, tunataka umwangamize Auja na tupo tayari kufanya chochote Auja afe. Mganga alipomaliza kuyafanya ya kwake, wajumbe akarejea kilingeni. Lucas akauliza watoto wetu wapo wapi? Auja akawaeleza miungu imesema itawarejesha kwenu. Omega akasema Auja wewe ni muongo, Auja hawezi kuwa muongo. Mjumbe akaunganisha sentensi, wewe ni muongo Auja, umewaficha wapi watoto wetu? Mnataka kumjaribu Auja? Auja Akaachia kimbora, wote wakajikuta chini. Wajumbe walikuwa wamejipanga kimbinu za kumwangamiza Auja kutokana na maelezo aliyopewa kwa mganga. Auja alipojitazama kwenye kioo, habari yake ikawa imeishia hapo. Baada ya kifo cha Auja, Lucas akasema, nilidhani tukimuua Auja nitampata mtoto wangu. Mimi pia nilidhani nitafurahia haya maisha na wanangu baada ya kumtoa mke wangu na mama yangu kafara, lakini sioni umaana wa hivi vitu. Mimi nafikiri kujiua kwa sasa, maana sioni sababu ya kuendelea kuishi na pesa ambazo sina wa kutumia naye. Omega akaomba awaulize swali, ni damu za watu wangapi wasio na hatia mmezimwaga kwa ajili ya Auja na kwa ajili ya huu utajiri? Amuoni nyie ndo mmekuwa chanzo cha haya matatizo nikiwemo na mimi? Acheni niwape kisa kimoja kinachonihusu. Omega akaeleza maisha yake na mke wake yalijawa maumivu ya kutafuta mtoto usiku na mchana, mvua na jua, ambapo kimbilio lao kubwa lilikuwa kwa watumishi wa Mungu, napo pia matokeo hayakuwa ya haraka. Na baadhi ya watumishi wa Mungu walitaka wafanye maombi ya usiku na mke wangu ili wapate nafasi ya kutimiza haja zao, lakini mke wangu alisimama imara na kuvishinda vita. Haukuwa mwisho wa kumtumainia Mungu licha ya changamoto tulizokuwa tukikabiliana nazo. Tuliendelea na maombi licha ya vipimo vya madaktari kudai kuwa hakuna aliye na shida. Ilifika wakati tulihisi kukata tamaa, lakini pasta alitusii tuendelee kusubiri wakati wa Mungu, kwani ni wakati sahihi sana. Hilo lilimchosha mke wangu, na ilipobidi kuzungumza alimwambia mchungaji, nimesubiri kwa miaka 6, huko nje kuna watu wanahisi mimi sio mwanamke. Pasta alituhimiza sana tuendelee kusubiri wakati wa Mungu. Muda ulipowadia, baada ya mke wangu kwenda kupima, majibu ya daktari yakaonyesha kuwa ni mjamzito. Ilikuwa ni habari ya kushtua yenye furaha ndani yake. Mke wangu alifurahia sana. Miezi 9 haikuwa mbali, ilikata haraka sana na tukampeleka mke wangu hospitali. Na baada ya vipimo vya madaktari wakabaini hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida mpaka operation. Ikanibidi mimi nifanye maarifa ya kutafuta pesa ya kulipia bili za hospitali. Nilipokuwa njiani nikielekea kwenye kazi zangu za kila siku, nilifikwa na ajali mbaya sana, na ni neema ya Mungu mimi kuwa hai mpaka sasa. Na baada ya matibabu ya madaktari waliniambia kuwa nimepoteza uwezo wa kuzalisha. Lakini maumivu hayo hayakuwa ya kwangu peke yangu, mpaka nilipoletewa ripoti ya madaktari baada ya mke wangu kujifungua kuwa naye amepoteza uwezo wa kubeba ujauzito. Hatukujihisi wanyonge kwa sababu tulibakiwa na kitu kimoja tu, mwanangu Chazi aliyekuwa kila kitu katika maisha yetu. Lakini angalia sasa, tumebaki mikono mitupu tukiwa hatuna uwezo tena wa kupata mtoto. Mjumbe akadai kuwa stori yako imejaa maumivu sana. Lucas akauliza, tunatakiwa kusonga mbele, nini tufanye? Omega akamwambia kuna kitu nataka kuwaonyesha. Wakanyanyuka wote na kuongozana mpaka alipowahifadhi watoto wao. Hawakuamini baada ya kuwakuta watoto wao ni wazima wa afya, lakini Omega tayari akawa ameshawapa ushauri wa kuwa wanatakiwa kuachana na mali za laana. Muda kupita, mke wa Lucas alijawa na furaha baada ya kumuona binti yake ni mzima na amerejea nyumbani akiwa salama. Lucas kuingia ndani, mke akamwambia mwenetu amerudi la Azizi. Kabla hajawakaribia mwamba akadondoka chini. Mke alipiga ukunga kuomba msaada, lakini hakukuwa na jirani karibu wa kuwasaidia. Na huu ndo unakuwa mwisho wa movie yetu. Sasa imetuacha njia panda, hatujajua Lucas amekufa ama ni mzima. Lakini vipi kwa wajumbe wengine, watasalimika salama? Itabidi waliotayarisha hii movie watupe mwendelezo ili tujue maisha baada ya hapa yatakuwaje. Imeandaliwa na Wispoti Recaps kwa sauti ya mamlaka ya Jay wa Mipango. Kubwa tu niambie, lipi hasa umejifunza kutokana na hii movie ambayo tumekutayarishia, My Son for Sacrifice. Usisahau tu kusubscribe, turn on notification bell ili wa kwanza kupokea arafa fupi pindi tu movie mpya inapopandishwa kupitia kurasa zako pendwa za Wispoti Recaps. Like, comment, share.